Kwa hiyo mtume kapelekwa kufanyia umma tazkia, kuutoa kwenye machafu na kuuleta katika hali iliyokuwa safi ya kumwabudu Allah tabarak wa taala pasi na shirki. Mtume kapewa kazi ya kusoma kitabu cha Allah kwa watu hao, wakielewe, wakifahamu, wakijue, wamjue Mola wao Allahu jalla wa ala. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, Mtume kapewa kazi ya kufunza umma huu kitabu na sunna. Alhikma bimaana sunna. Kwa hiyo umma wowote, umma wa Kiislamu watakiwa uwe na tazkia, usiwe na shirki. Umma wa Kiislamu watakiwa uwe ni umma ambao una ilmu, unajua kitabu cha Allah, unajua sunna za mtume wa Allah. Usijingikiwe umma na kumjua Allahu jalla wa ala. Qala al-Imamu at-Tabari wakati alipokuwa akifasiri ile aya niliyosoma mwanzo kuhusiana na Nabiyullah Musa, innakum qaumun tajhalun. Qala al-Imam at-Tabari, qala Musa alayhi salam, innakum ayuha al-qaumu qaumun tajhaluna 'azamata Allah, hakika nyinyi watu nyinyi mnaoniambia mimi maneno hayo ni watu msiojua utukufu wa Allah. Kwa hiyo sisi kama umma wa Kiislamu tunatakiwa tujue adhamatullahi jalla wa ala,